Twaha Kiduku, karibu sana Mwanza.
Asanteni sana ndugu zangu.
Naomba utuambie umejiandaje kuelekea mchezo wa tarehe 29.
Mimi mpaka sasa hivi namshukuru Mungu, niko poa na niko fiti na afya yangu pia namshukuru Mwenyezi Mungu iko poa kabisa. Kikubwa tu naomba tu ndugu zangu wana Mwanza mnipokee vizuri kama mlivyonipokea. Kikubwa dua zenu na Watanzania kiujumla. Naamini siku ya tarehe 29 nitafanya vizuri inshallah.
Ni mtu sahihi kabisa.
Na pia ni bondia mkali ambaye anachipukia. Kwa hiyo naamini atanipa changamoto kubwa na yeye pia atapata changamoto kubwa pia kwangu.
Maneno mengi mtaani yanaongelewa kwamba huenda ukaenda kupotea pambano hili la tarehe 29. Wewe unaliongeleaje hili swala?
Kikubwa zaidi nimejiandaa. Sawa, nimejiandaa na mimi na imani kama mimi nilivyojiandaa. Na mimi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitashinda. Kikubwa naomba dua zao. Naomba dua zao. Nisimame. Kwa sababu naamini ngumi ina mwenyewe. Sababu na Mungu ampandisha mtakaye na amshusha mtakaye. Lakini kubwa zaidi mimi nimejituma mpaka sasa hivi niko poa na pia niko fiti. Kwa hiyo inshallah tukutane kesho kutwa hapo tarehe 29 mwezi huu.
Kuna.
Kaka, mimi na swali kwako. Anaonekana ni mdogo sana, alafu una mwili mkubwa, lakini pia tukiangalia kwenye rekodi zake ni kwamba yeye ana possible knockouts asilimia karibia 50, alafu wewe una asilimia karibia 25. Unazungumziaje hili swala? Wewe unaona unaweza kumuhandle hiyo Jumamosi?
Ya, kwa sababu yeye ni bondia na mimi pia ni bondia na pia mimi nimejiandaa na pia nishakutana na watu wengi wazuri, nishakutana na changamoto nyingi. Kwa hiyo naamini pambano litakuwa zuri.